In the name of Allah, the most merciful, the most gracious, the most creator and the controller of the universe and its content, the omnipotence, the omniscience. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na namtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kusema ukweli, mimi sio mzungumzaji sana katika darasa hizi au katika hadhara kama hizi, lakini nashukuru leo nimekuja tu kwa ajili ya kuhudhuria na kuona jinsi mnavyosoma, lakini sasa sina budi kama mzazi niongee mawili matatu. Kwanza kabisa niwapongeze vijana wote ambao wameshiriki katika shindano hili la kuhifadhi Qur'ani. Kusema ukweli, mnafanya kazi kubwa sana na kazi ambayo ni nzuri sana, kwa sababu bila kuhifadhi Qur'ani basi Qur'ani hii inaweza ikapotea. Lakini Mwenyezi Mungu ameshatuambia kwamba hakika ya Qur'ani yake itahifadhiwa kwenye vifua. Kwa hiyo nawapongeza sana nyinyi vijana ambao mmeshindana, na mimi niseme tu kila aliyeshiriki basi ni mshindi. Hakuna mtu ambaye atakuwa ameshindwa. Kwa vyovyote vile, kila mshiriki hapa ni mshindi. Lakini swali la kujiuliza zaidi ni kwa nini labda tunasisitiza watoto kama nyinyi wenye umri mdogo kama hivi kuhakikisha kwamba mnahifadhi Qur'an tukufu. Kwanza nyinyi ni wanafunzi, lazima hiyo mtambue. Na faida mojawapo ya kuhifadhi Qur'ani ni kwamba kwenye masomo yako inakuwa ni kazi rahisi sana.
Mtokee.
Hiyo mniamini maneno yangu kwamba mtu yeyote yule ambaye anaweza kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri na kwa uhakika wake, basi kwa vyovyote vile darasani kwake mambo yatakuwa ni rahisi sana. Na angalia wasomi wote wakubwa ambao unaweza kuwaona, kama atakuwa amepita katika darasa zote zile na atakuwa amehifadhi Qur'ani vizuri, basi anakuwa ni mzuri sana vile vile katika masomo yake. Kwa hiyo niwaambie tu vijana, bado umri wenu unawaruhusu sana, mna muda mwingi sana. Naomba kila ukitembea badala ya kupiga soga, basi soga yenu au soga zenu ziwe ni muda mwingi mnahifadhi. Sawa jamani? Tunaelewana wanafunzi? Okay. Twende kwa wazazi. Twende kwa walimu. Sio walimu. Niwapongeze sana walimu wa Mtambani kwa kufanya kazi hii. Mnafanya kazi moja nzuri sana. Ni kazi ambayo kusema ukweli hakuna wa kuwalipeni zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawalipa kwa kile ambacho mnakifanya. Kwa sababu kama mnawahifadhisha vijana wetu Qur'ani, mimi naamini wote hapa wanahifadhi, basi itakuwa ni rahisi sana kupeleka maadili mema katika jamii yetu ya Kitanzania, kwa sababu ukizunguka mtaani maadili sasa hivi yameharibika sana, lakini sioni mtoto wa Kiislamu hasa anayetoka kwenye shule yetu ya Mtambani anaweza kuwa na maadili mabovu, kwa sababu walimu nafanya kazi kubwa, na hasa kazi hii ya kuwahifadhisha vijana wetu Qur'ani.
Ismail. Nani? Babake Baraka.
Labda kuna sehemu ambayo nataka muikazie. Sehemu hii ni muhimu sana. Nimeona wanaoshindana kwenye juzuu tatu, juzuu ya nne ni watatu. Sijajua watakaoshindana kwenye juzuu ya tano watakuwa wangapi. Hapa naomba walimu muongeze kidogo jitihada. Najua ni ngumu, lakini tuwabane kidogo angalau basi siku nyingine au mashindano yajayo basi watu wa juzuu nne, ili tuwe na muda pengine mzuri zaidi wa kushindana, basi wafike angalau vijana 10. Manake ukihifadhi juzuu 4 basi kwa kweli ujumbe wako katika jamii unakuwa ni mpana zaidi kuliko mtu ambaye amehifadhi juzuu 2, 3 na juzuu 1. Kwa hiyo mjitahidi sana walimu, na wahusia kuhakikisha kwamba mashindano yanayokuja basi tuone hawa vijana wetu wamehifadhi zaidi. Lingine ambalo ni pia naomba nihusie hapa.
Anawaambia vijana hawa wasome dua zile mbalimbali. Kwa dua nyinyi mmenishinda sana. Licha ya mimi kusoma vitu vingi, lakini kwenye dua mmenishinda, lazima niseme ukweli. Hata Baraka hapa ananishinda. Maanake kuna dua moja hivi nilikuwa nasoma, nikajifanya mimi ndo naijua kweli. Basi nilivyowaita nikawauliza, hii dua mnaijua? Basi ilikuwa ni kama vile maji ya kunywa vile. Kwa hiyo ninachopenda niseme, na pengine inawezekana ni maneno ya wazazi, lakini pengine hawajawahi kusema. Ningefurahi sana nione pale bango limeandikwa Speak Arabic kwenye mazingira ya shule. Nafikiri mwalimu mkuu unaweza ukalichukua hili. Badala kuandika speak nini? English, si ndio? Tuweke kitu pale speak Arabic and English. Kwa sababu gani? Dunia sasa hivi ni ya ushindani sana. Ushindani hasa kwenye ajira. Watu wanaangalia wewe una lugha ngapi? Je, unaweza kuongea Kiingereza? Je, Kiingereza chako ni kizuri? Okay, sawa. Je, unaweza kuongea Kichina? Je, Kichina chako ni kizuri? Je, unaweza kuongea Kiswahili? Je, Kiswahili chako ni kizuri? Lakini advantage kubwa sasa hivi watu wanakwenda kufanya kazi, kwa mfano kwenye kombe la dunia tunaenda Qatar mwezi Novemba, si ndio? Hujui Kiarabu. Kwa hiyo kuna fursa nyingi sana ambazo zinajitokeza za kufanya kazi mbalimbali kwenye mashirika mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo nilikuwa nawahusia siku moja basi tukipita hapa nikute watoto wanaongea Kiarabu zaidi badala ya kuongea zaidi Kiswahili na kinyumbani zaidi na Kiingereza. Kwa hiyo walimu, mimi niwape changamoto hii, na mimi kwa sababu ni mwalimu vile vile hapa, na mimi najipa changamoto vile vile. Sijui sana Kiarabu, lakini maneno mawili matatu naweza kusikia na naweza nikajibu. Kwa maana hiyo kwenye mashindano mengine ya mwakani inshallah, basi kila mtu awe anaongea Kiarabu angalau maneno matatu manne, si ndio? Tuanze na maneno matatu manne matano, bila shaka tunaweza tukafanikiwa sana. Nafikiri nimezungumza mengi. Nisema mimi hii sio hadhara yangu. Mwalimu Daudi, kama unataka kunipa hadhara hizi, ni siku nyingine uniandalie ili tuweze kuzungumza umuhimu wa elimu, alafu tuende ndani zaidi na tuzungumze na wanafunzi. Kwa hiyo machache niseme tu kwa wazazi, labda nilikuwa sijajihusia. Mimi jamani, wazazi nawahusia. Kwanza, kitu cha kwanza, bakora. Bakora ndiyo. Bakora. Bakora kwa nani? Kwa mwanafunzi yoyote yule ambaye hasikii. Bakora kwa nani? Kwa mwanafunzi yoyote yule ambaye hataki kwenda kusali. Bakora kwa nani? Kwa mwanafunzi yoyote yule ambaye hawezi kusoma Qurani. Bakora kwa nani? Kwa mwanafunzi yoyote yule ambaye unamhifadhi Qurani, yeye anafanya uzembe. Naomba hizo bakora zitembee wazazi, kwa sababu hao ni watoto wetu. Sijaambia walimu mtembeze bakora hapa, kwa sababu bakora za hapa zinakuwa na masharti yake. Lakini mimi kumchapa Baraka pale mwanangu kwa sababu hajasoma Qurani, hiyo kwa kweli hakuna mtu anaweza kunishtaki. Kwa hiyo wazazi nawahusia, nawapa ujumbe, uzembe huu ambao unatokea nyumbani, naomba bakora ziendelee kama kawaida. Wa hadha, salamu alaikum.